Kizinga, kama kawaida, mambo yanaendaje?
Yes, poa kama kawa. Ya, bana Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu.
Naona bado mnasherehekea furaha ya bwana harusi.
Sherehe zinaendelea. Ukisikia huku kuna sherehe, huku kuna sherehe, kuna sherehe. Yaani ndio huku kwetu sisi. Sisi kila siku sherehe. Baada ya kuchukua jiko lile, moja kati ya wanawake wazuri sasa katika ardhi ya Tanzania. Ukiacha na mke wangu anayefuata ni Hamisa Mobetto. Moja kati ya watu ambao nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao wameolewa kwa gharama kubwa, ukiachana na mke wangu. Mimi mke wangu nimemuoa, gari moja imejaa ng'ombe na mbuzi zimechanganyikana humo humo. Lakini gari moja hilo Fuso limejaa ng'ombe na mbuzi vimechanganyikana.
Hilo ni gari. Gari gani hilo?
Aliyefuata ni Aziz Ki ambaye anamuoa Hamisa Mobetto. Bwana, gari mbili zimejaa ng'ombe, na taarifa nilizonazo, ndugu wa mume walipokea zile ng'ombe na gari moja la ng'ombe wanakwenda kuuza, zitawasaidia kusajili mchezaji. Ndugu wa mume si unawajua?
Walikuwa wamevaa suti kaunda kabisa pale.
Bwana. Ndugu wa mume sio wale. No, ndugu wa mke, ndugu wa mke.
Ameenda ndugu
Ndugu wa mke, ndugu wa mke, kwa sababu Hamisa si unajua ni yuko timu gani? Upande wa pili. Hamisa ni ubaya ubwela, umeelewa? Sasa na sisi tumeenda kuoa ubaya ubwela. Kwa tunachoshukuru ubaya ubwela wametupa mke. Bwana, na tunaye, tunatamba naye, na ndio maana nasema ndugu wa mke wamepokea mahali yetu, itawasaidia. Na ile mahali walizopokea wachukue ng'ombe gari moja lile liwasaidie katika kwenda kusajili wachezaji. Ng'ombe wengi sana wale, ng'ombe 50 katika gari moja ni wengi sana, watawasaidia ndugu wa mke.
Clement Mzize
Hatari, bulldozer lile pale.
anazidi kuongeza magoli.
Hatari. Moja kati ya wachezaji bora tu ambao tumejaliwa katika ardhi ya Tanzania ni Clement Mzize. Clement Mzize tunaye, tunatamba naye. Ni moja kati ya wachezaji ambao Afrika wanatamani sana kuwa naye. Lakini tunawaambia tulieni, biashara itafanyika. Doze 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 doze. Ndenge nini papanzali na yo malamu, tulieni kwanza, mali bado inapambana. Baada ya hapo tutaangalia, tutakaa mezani.
Unamuona Clement Mzize akichukua kiatu cha ufungaji bora msimu huu.
Yaani sio tu kiatu. Yaani atakuwa ni the MVP wa NBC, atakuwa mfungaji bora tena kwa idadi ya magoli mengi ambayo hajawahi kutokea, atakwenda kuvunja rekodi. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye atakuwa ghali kabisa katika ardhi ya Tanzania. Clement Mzize, mtoto ambaye hajui kula sijui chips, sijui sausage, sijui vitu gani. Clement Mzize anakula miogo ya kuchemshwa. Clement Mzize, bwana, anakula magimbi. Clement Mzize anakunywa uji wa ulezi. Clement Mzize hali vitu vya mafuta mafuta, ndio maana unaona akikupa msosi umekwenda. Ndio maana unaona kila nafasi anafunga. Mabeki wale wamezoea kula kula urojo hao. Hatari.
Bwana Kizinga, ile kauli ya gusa achia twende kwao sasa hivi naona imeanza kupotea mdogo mdogo baada ya kocha Ramovic kuondoka. Kuna kauli nyingine ambayo imekuja ambayo bado hujaanza kuisikia au kuliko?
Hapana, gusa achia bado haijafa. Kwani kaileta yeye? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao tumejaliwa kuwa nao katika Tanzania hii na tumshukuru Mungu ni pamoja na Ali Shabani Kamwe. Ali Kamwe ni moja kati ya vijana wabunifu sana katika ardhi yetu. Na mimi binafsi kama itawapendeza ni waombe tu serikali, kuna namna wanaweza wakamtumia huyu kijana katika ubunifu wa vitu mbalimbali katika kuendeleza kukuza uchumi wetu wa Tanzania. Itawasaidia sana. Ali Shabani Kamwe ni moja kati ya watu ambao wameleta we huogopi, kafika mbali sana. Hajapoa kabisa, ametuletea gusa achia twende kwao. Na moja kati ya vitu ambavyo vimempa mafanikio kocha wetu German Machine ni pamoja na Ali Shabani Kamwe. Ali amekaa na yule kocha akamueleza kwamba kocha wangu katika vitu ambavyo utakuwa unavifanya, pamoja na mimi ni kocha pia vile vile, na leseni ya CAF Pro. Hii inaweza ikakusaidia. Chukua hii kitu inaitwa gusa achia twende kwao. Hii gusa achia ni moja kati ya silaha ambazo niko nazo mimi Ali, itakusaidia. Kwa hiyo German Machine alichukua gusa achia twende kwao, akaingiza kwenye mfumo wake, ikamlipa. Na baada ya kuwa imemlipa, umeweza ukaona watu takriban kadhaa katika bara la Afrika wanammezea mate na wamefanikiwa kumchukua. Kwa hiyo kwangu mimi gusa achia ameleta Ali Shabani Kamwe. Tunayo, tunatamba nayo. Mweza ukaona namna gani moja kati ya viungo bora kabisa kwa kutokea ardhi ya Tanzania. Na nilitamani sana angekuwa man of the match, lakini kwa sababu amechukua Clement Mzize ni familia. Umeona Khalid Aucho ni mchezaji pekee ambaye akigusa touch ni moja anaachia, na wengine wote pia. Kwa hiyo unaweza ukaona gusa achia twende kwao inaendelea kufanya kazi. Ni kikombe kile ndugu yangu. Gusa achia twende kwao ni kama kikombe cha Alkasusu. Kila mmoja ana kinywa hicho. Kwa hiyo yeyote anayekuja atakinywa tu hichi kikombe.
Mechi ya leo, tuongelee mechi ya leo Bwana Kizinga.
Naam.
Kati ya maneno ambayo yalikuwa yanasambaa sana mtandaoni ni kwamba Singida Black Stars ni Kama vile wadogo wenu, kama vile mtu na dada yake, mtu na mke wake, ya kwamba Yanga akikutana na Singida ni lazima tu atashinda kwa vyovyote vile. Hii kauli wewe ulikuwa unaichukuliaje mpaka leo inatokea imeshinda? Haya maneno yataendelea kusambaa vile vile kwa sababu tuliona first 11 ambayo inaanza Singida mara nyingi leo hawakuanza, walitokea substitution. Haya maneno wewe yanayoendelea mtandaoni unachukuliaje?
Kwanza mimi ni maneno ambayo kwangu mimi siyapi nafasi sana kwa sababu moja. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unaonekana uwanjani, mpira ni mchezo ambao kila mmoja anakuwa anaona. Kikosi ambacho kimeanza cha Singida Black Star ni maamuzi ya kocha. Kwa sababu Singida Black Star wana wachezaji wangapi? Wengi, takriban 30 wanao. Wote ni wachezaji wao. Kwa hiyo mwalimu akipanga kumtumia huyu, akipanga kumtumia huyu, ni maamuzi yake binafsi. Kwani kwamba timu ndo wacheze wao tu peke yao? Wengine hakuna, wamewasajili wa nini? Kwa kwangu mimi imekwenda kuwaonyesha watu kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Mpira, undugu wa mimi na Singida ni nje ya uwanja, lakini ndani ya pichi hatuna undugu. Umeweza kuona namna gani wamefanya vizuri, wamecheza vizuri, wameanza mwanzo, lakini baadaye plani ya kocha ilikuwa nzuri. Amewaanzisha wachezaji kadhaa, wengine amewaacha nje kwa lengo la kusoma mchezo, wakiingia waende wakablock wapi. Na wamekaa nje, wameingia wakina Trabita wote wameingia, wameangalia ni kiasi gani waweze kudhibiti. Wameweza kudhibiti kila njia ambazo tulikuwa tunatumia. Unaweza kumuona Jonathan Sowah alikuwa anasoma kwamba mbele kule kulikuwa kuna nini. Ameingia, ameweza kufanya vizuri, amepata goli. Kwa nini usiwaheshimu? Kama ingekuwa familia wasingefunga hata lile goli. Kwamba hata inawafundisha kwamba Jonathan Sowah maneno aliyoongea siku zile kwamba yeye anampenda engineer, sijui ipo siku ndoto yake atakuja kucheza Yanga, ni maneno ambayo hayahusiani na kazi yake ndani ya uwanja. Kama angekuwa anahusiana, unaweza ukaona asingefunga hata lile goli. Kwa kwangu mimi inawafundisha. Na angalia mchezo wa tuliocheza nao kule Amani Zanzibar. Bana, asante sana kaka. Asante sana. Asante sana bana.
Karibu, karibu msapoti.
Propaganda zimekuwa nyingi, uongo uongo.
Ya kweli baba, asante sana. Umenielewa bana? Kwa vitu kama hivi tunatakiwa tuviache. Kwa hiyo mchezaji anafanya vizuri ndani ya uwanja. Umeelewa bana? Kwa kazi yake anaiheshimu, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wewe sasa unakuja huko na mawazo yako kwamba oh, sijui hivi na hivi, wale familia sijui nini. Familia umeiona. Tumecheza na hao Amani kule Zanzibar. Umeona namna gani walikuwa na mchezo mzuri. Mpaka watu wanachikana wanapigana ngumi. Singida unaona Gamondi alikuwa anapigana mpaka akamtia mtu kichwa. Ile inaonyesha kabisa kwamba undugu wetu na Singida ni nje kabisa, sio ndani kama unavyofikiria wewe. Umeelewa? Tungekuwa ni familia tungewafunga nyingi, lakini tuliwafunga kwa uwezo wa Pacome Zouzoua hapa.
Mechi ya mwisho, mechi inayofuata.
Na kwambia kwamba bato tulilokuwa nalo na Singida mechi ya kwanza, tumekuja bato hili la mechi hii ya pili, umeona wameweza kupambana kwa uwezo uwanjani, sio kama wanavyofikiria watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi hii imeisha, tumeshinda, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaangalia mchezo unaofuata.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mashujaa kule kwao.
Kwanza ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu, Mashujaa nawajua. Kwanza na mimi ni sehemu ya Watanganyika. Mimi nyumbani kwetu ni Kigoma, Kagongo Migazini, pale ndo maskani yetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni mchezo ambao najua utakuwa ni mgumu. Tunakwenda Kigoma, umeelewa? Kwenda kupambana. Kwa hiyo tutapambana. Tunajua kule kuna wana Yanga wengi, mwana Yanga popote ulipo Kigoma hiyo. Bwana unapatikana Mwanga, Ujiji, Kagongo Migazini, Sanze, bwana kote kote maeneo ya kwa Mgaraganza sijui wapi huko, umeelewa? Kaa ukijua kwamba Dar es Salaam Young Africans inakuja. Umeelewa? Wanangu wa Mwandiga mnaelewa. Inakuja Dar es Salaam Young Africans. Jipangeni, andaeni mwenye mundu, mwenye shoka, mwenye nini, chochote ambacho unajua kwamba ukikifanya wewe Dar es Salaam Young Africans inashinda. Ipokeeni timu kwa maandalizi makubwa mno. Umeelewa bwana? Yanga kwanza, Mashujaa baadaye. Umeelewa? Tunajua kwamba ni timu ya kutoka nyumbani, lakini tunaokuaga tunajaza viwanja vile pale ni sisi ambao tunazipenda timu zetu kubwa, sio kwamba tunawakataa. Ni timu zetu za nyumbani ambazo tunatamani kuona zikibaki katika ligi kuu, ila sio kwamba ziende zikatutoe sisi tuchukue ubingwa. Kwa hiyo wanangu, jiandaeni, kikosi kinakuja, kipokeeni, twende tukapambane tuweze kupata.